Habari ya mida hii mpenzi mtazamaji wa Glad Media au GMTV. Ni siku nyingine tena tuko headquarters za Glad Welfare Organization na leo tumekuja kuzungumza na mamake na Nasri, ambapo zamani tulikuwa tunamuita Nasri Nasra, lakini sasa hivi tunamuita Nasri. Nasri alikuwa na changamoto ya awali, lakini tukaamua kuifunika baada ya kufika hospitalini na kuambiwa changamoto yake haiwezi kutatuka kwa haraka mpaka atakapofikisha miaka 18. Lakini kipindi tunafuatilia ile changamoto ya awali ya Nasri, tuligundua Nasri ana shida ndani ya macho yake. Yaani katika kiini cheusi cha jicho la Nasri kulikuwa na kiini kingine ambacho kinawaka sana cheupe. Basi tukaamua kupambana na Nasri na leo mama yake yuko hapa, atatuambia changamoto alizokuwa anapitia mwanae kabla ya kupata matibabu na baada ya kupata matibabu.
Changamoto wanazopitia mwanangu alipokutwa kuona kabisa, alikopo haoni. Watoto wenzake walikuwa wanamcheka hadi watu wazima walikuwa wanamcheka. Ila kwa sasa hivi nashukuru Mungu au nimshukuru mtu ambaye alojitokeza kwa kunisaidia mimi hadi kufikia hapa. Nashukuru hospitali ya CCBRT kwa kumfanyia upasuaji mwanangu. Hadi sasa hivi anaona, anaangalia vizuri. Kipindi cha nyuma alikuwa akishika kitu hadi akipeleke usoni. Ila sasa hivi nashukuru Mungu akishika kitu anashika kama kawaida, kama anavyoangalia watoto wenzie. Nashukuru wote mlioguswa kwa kumsaidia mwanangu hadi kufikia hapa, anaona. Ingekuwa sio nyinyi au Dagladi kunisaidia mimi kufikia hapa, mwanangu nasi asingepona na angeendelea kuchekwa na watoto wenzie na watu wakubwa wazima.